Bana, ukizaliwa wa kiume haina kufeli ni moja ya ngoma ambayo inapatikana katika kundi la Udan Gang, na hapa niko na wana wa Udan Gang bana, wakizungumzia hip hop huwezi kuacha kuitaja Arusha. Niko na wana ambao wanawakilisha hip hop vizuri katika mkoa wa kanda kaskazini, yani Arusha, na hawa ni wana wa Udan Gang. Bana, mwanangu ni aje?
Oji.
Full wese kamanda.
Kama kawa
Mzuka kinyama.
wakuitwa nani wewe?
Mamen Buda hapa from Udan Gang.
Mwanangu ni aje babu?
Oji baba.
Wakuitwa nani wewe?
Bana wananiita Mo pale Mo.
Mo pale Mo. Wewe babu ni aje?
Yeah.
Mzuka?
Mzuka baba.
Wakuitwa nani wewe?
Kida Rhymes, Kida Rang, original rhymes maker 1997, know me man.
Nakubali, nakubali. Mwanangu ni aje?
Ni full harifu.
Mzuka?
Hakika ni kubwa.
KB.
Yeah, KB Man hapa hivi meneja wa Udani Gang.
Bana, 2024 imeibuka hii hapa. Udani kama Udan Gang imetuletea kitu gani kwa mwaka huu hapa?
Udani kama Udani kwa mwaka huu tumekuja na mawe ya kutosha. Maana kutokana na nini? Udani Gang ni crew ambao track mingi zimeingia mtaa, haziingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na focus ya kupeleka track zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tuna track mingi sana sasa hivi, tuna albamu yetu inaitwa Mambo Imeharibika na track takriban 10 na hiyo daily ipo ndani hapo. Umeona bana? Kwa hiyo Udani Gang, yani wale manigas ambao wanafeel Udani Gang wanatakiwa wakae mkao wa kula. Kuna album inaitwa Mambo Imeharibika, au sio? Yeah.
Wewe mwanangu, kwako Udan Gang imeanza mwaka gani? Wewe kama miongoni mwa Udan Gang.
Kama udani, udani kama udani. Tumeanza mwaka 2000 vimeanza. Imeanza kama mwaka, imeanza 2020. 2020 ndo udani tumeanza. Enzi hizo tuko zetu Ngusero huko kwenye mashow huko hivyo Karakana ilipoanzia.
Wewe kwenye Udani umepatikanaje yani?
Nimepatikanaje patikanaje? Kulingana na sisi wazawa, unajua wazawa wa udani, katika kuunda crew tukaunda Udani Gang.
Kwako mwanangu, kwako wewe unaizungumziaje Udani?
Mimi nizungumzia kama Udani, yani Udani Gang, yani mtaa wa Udani yani. Yani ni kwamba ni mtaa wa MC. Yani ukiongelea Udani yenyewe si unajua, so hapa tu kila mahali wanajuaga Udani kwa sababu movement zimeanzaga Udani, kulikuwa kuna pama enzi hizo, lakini sasa hivi kuna karakana nini, kwa hiyo kila Jumapili ya mwisho wa mwezi hapa hivi yenyewe uwanjani tunakuaga na show yetu inaitwa Karakana Open Mic. Hadi sisi Udani Gang wote tunairepresent hiyo show yote kwa sababu ndio show inayorepresent underground sasa hivi. Kwa hiyo yani hata wale ambao hawajui Karakana wanatakiwa kuibuka sana yani.
Tuliambiwa hapa tuko na mmoja wa manager wa Udan Gang. Mameneja kati yenu nyinyi watu wanne ni nani?
Sisi kama sisi Udani Gang, sisi ni waasisi tu tulioform hii crew, lakini baada ya kuform hii crew walikuja manigas ambao wanataka kusupport movement. Mmoja kati ya nigga ambao anasupport sana na ndo boss wa Udani Gang, huyu ni Boogie Bang, mmiliki wa Doxy hapo Sagitrus Palmer. Ila tuna meneja yetu ambao anasimamia masuala yetu ya kutuweka sawa. Unajua nini, sisi ni wanaume, kuna muda tunakorogana, ila tuna brother yetu hapa hivi KB Man. Huyu ni kama meneja, yani anasimamia ile misingi ya Udani Gang. Bwana Udani Gang sasa hivi natakiwa itoe track ya namna gani? Udani Gang natakiwa ifanye hivi, ifanye hivi, tufanye kazi kuenda hivi. Yani huyu jamaa ndo anakuwa anatoa hiyo misingi yote na mapromotion ya radio pia huyu jamaa anasimamia KB Man.
KB Man, kwa kama manager wa Udan Gang, unaizungumziaje kundi la Udan Gang?
Ni kundi moja babu kubwa sana hapa hii town yenyewe inawaumiza watu kichwa. Yaani Udani Gang ni kundi ambaye imesimama na ni kundi kali sana. Yaani hamna kundi yoyote hapa hii town inaweza ikaitikisa hii kikundi cha Udani Gang. Yeah. Na kama watu wako tayari wacheki Karakana Music YouTube, maana ngoma za Udani Gang unazipata hapo hivi, utasikiliza na utajua kwamba ni watu wa aina gani, kwa sababu Arusha kama Arusha inawajua, lakini kama uko mkoani ukitaka kuwajua Udani Gang, ingia Karakana Music, usisahau kusubscribe hapo hivi, utaona kazi zao jinsi wanavyofanya. Ni kazi kali chini ya producer Fekeche, Sagistus Record.
Yeah. Yeah.
Alafu na vitu vinakuja vingi, kuna kazi za videos. Kwa maana mwaka huu tumeanza tufanye videos nyingi kwa sababu audios ziko nyingi sana. Kwa hiyo trip tunakuja na video nyingi, watu wakae mkao wa kula, watoto wanaikubali Udani Gang. Yani wakae kwa kutulia, ni mambo, yani mambo ni imeharibika kama albamu inavyo ni gani.
Sawa bana, umesifia sana Udan Gang. Sasa kwa mmoja mmoja nataka tuanze freestyle hapa, tuchafue. Tunaanza kwako Mwamba.
Kweli baba.
This is Udani Gang, Kida Rhymes, Kida Vanga, Regional Rhymes Maker 1997. Na hii ni kwa mahaters wote, au sio? Jia, kama ukichagua uadui, sikufanyi rafiki, sikumwagi maua na kupiga makiki, ukijifanya unijui mi hata sikukumbuki, kiwezekana na ua na kwa msiba sibuki, sunaleta dharau, umesahau ulipotoka, umesahau na hau kimawazo umepotoka, umebadili jia jia. Yeah, mamizuka ni kama hayo
Naam, nakubali. Kwetu mwanangu, twende kazi.
Wa na bigidi bana ripezeze Udani Gang.
gang,
Utakuvaa upendeze ni kwa Boogie Bang. Na momba ja haiteteze Udani Gang.
bang, gang,
Ifike fani pepe kama bang bang.
bang,
Na bigidi bana ripezeze Udani Gang.
gang,
Utakuvaa upendeze ni kwa Boogie Bang.
Boogie Bang.
gang,
Wapunda kasi kacha leo tunalipa den.
gang.
Tuko tumekaa pa kwa rasi tunakula bang. Yo wa.
Naam, twende mwanangu hapo.
Ah, chekera chekera, we naibi udani sotani nasikia ra mageng na mageng, hakuna anayekataa. Nikiwa kitaa udani kama siwezi kulala njaa, huku hakuna anayetupinga. Ulizia ngara usongele soko mjinga, wake alitekwa nyara kisali show midofinga. Udani gang army kama kambi ni mafinga, now we on fire. Hili ndo kolabo la zombie na vampire.
Na mwanangu 2024 hii hapa tumeangalia Udani, imesema inakuja na ngoma tatu. Changamoto gani ushapitia kwenye kwa mwaka jana kama nyie Udani?
Ah, si kama ni changamoto kweli, tumepitia changamoto nyingi mpaka kukutana na huyu brother ambaye anaitwa Boogie Bang. Kweli tumepitia changamoto za kurekodi, kama unavyojua mziki ni kipaji chako, lakini bila hela akitakusaidia. Lakini akatokea brother mmoja anaitwa Boogie Bang, Maua Dogs hapo, akaamua kushow love yeye kama yeye, ndo akaturahisishia studio. Sasa hivi tunayo nini, nabii mwenyewe, nabii mkuu Jodevi na yeye alisapoti. Sasa hivi tunaye studio, kwa hiyo movement zinasonga. Na huyo brother Boogie Bang ndo anatusapoti kwenye masuala yote ya video na mambo mengine ya kusongesha game la Udani Gang.
Kwetu mwanetu, kitu gani ambacho unachozingatia kwenda kushoot video?
Kitu gani ambacho nazingatia nikienda kushoot video? Sasa unajua process ni mingi. Yaani unaweza ukazingatia yani kama performance yako ilivyokuwepo yani. So umeona yani ile performance ambayo umetoa kule hivi kwenye audio. Kama ilikuwa kali ifanye iwe kali zaidi. Au unasemaje?
Ndio.
Uhakika?
Bana mwanangu, mwaka 2023 mliweza kublesiwa na Dr. Nabii Mkuu Dr.
Yeah.
Jodevi milioni kiasi fulani cha hela. Ni milioni 5, milioni ngapi?
So milioni 5 tu. Ase bwana, yule ni nabii. Alitusapoti ogopa nabii anasapoti hip hop kamanda. Yaani ni kwamba amekaza kinyama, au sio? Nabii hajasapoti tu milioni 5, na alisapoti zaidi ya milioni 5. Maana tulipewa milioni 5, tukawa tukapewa 500,000, tukawa tukapewa milioni 2. Bado kuna manigi ambao alishinda ma freestyle walipewa 200,000 wa kutosha. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana ambao aliutoa. Ndio maana tunampa mashout. Kuna manigi ambao wengine huko ni dini tofauti, lakini shout nyingi ni kwa mjomba nabii mkuu pale vile, kutokana na support. Na support hiyo hakuitoa kwa Udani Gang, alitoa support kwa Karakana. Tukiongelea Karakana tunaongelea makundi mengi sana Arusha. Udani Gang wakiwepo, Mokolosi wakiwepo, Sagitusi wakiwepo, Taliban Hip Hop Crew, Losi Gang, maniga ni shazi ambao wanawakilisha Karakana. Kwa hiyo walitupa kwa pamoja. Kwa hiyo ile hela ilifika mitaa mingi. Maana ukiongelea Udani Gang ni Mbauda, Mokolos ni Ngusero, Talibani ni Morombo. Kwa hiyo watu wanatoka mitaa tofauti. Kwa hiyo walisupport mitaa mingi kupitia Karakana. Yeah.
Meneja, kwa kumalizia, kitu gani ambacho unachowaambia mashabiki zako na ile milioni 5 ilifanyika kwenye kitu gani mpaka sasa hivi tuko hapa?
Yaani mimi kitu nachoambia mashabiki wa stay tuned, moto zinalia na zinalia na macheche chini ya producer Fekeche, pande za Udani Mbaudani, Sagistus Maua Pama.
Keche.
Na ile milioni 5 kidogo tuliboresha boresha studio, tukanunua bezi ya na tukapewa milioni 2 kwa ajili ya kushuti video, na video iko mbioni inatoka video ya Nabii Mkuu. Kwa hiyo watu wakae tu tayari, watembelee akaunti zetu, wa subscribe pale, watu follow.
Yeah, yeah.
Yani mambo inakuja tu, mambo ni mazuri tu. Kwa hiyo bana, mimi na Udani Gang, kwa sababu tuko tunaiongelea Udani Gang leo.
Yeah.
Udani Gang kwanza kuna track inakuja ya Bero kwa mabro wale wote wale, yani mabro wote unawajuaga wewe wa Arusha hii.
Yeah, very
Kuna Bero kwa ajili yao, wajiandae kuisikia hiyo Bero.
Celebrity mambo wazee. Yaani mambo wazee tumekuja sometime time hii kuwakalisha yani.
Hapo hapo, msanii gani wa hip hop kanda kaskazini anakuboa?
Sasa wananiboa wote Arif.
Wataje majina hata watatu wawili.
Yaani wananiboa wote, alafu siwezi kuwataja majina kutokana na nini?
Hatuwezi kuwapa brand, lakini yani wale MC wote wa zamani, wale mabraza naongelea wale mabraza, ni wale mabraza wote wa zamani hapo kipindi sisi tunasoma wenyewe tunasikiliza matraki zao.
Ngoma itajieleza.
Yaani wale wote wananiboa.
Wametujaza sumu.
Yaani walitupa sumu ya kuflow, lakini sasa hivi naona kama wamelelo, si unajua? Kutokana na nini? Arusha ni hip hop, alafu wale mabraza ambao walianzisha hip hop wa Arusha, wao walichochea mwamko wa hip hop wa Arusha. Sasa hivi wamekuwa wakiimba mapiano, wamekuwa wakiimba nyimbo tofauti na misingi ya Arusha. Wanaua hip hop, alafu wanajikuta ni ma celebrity, wanajikuta ni wababe, wanajikuta sijui ni gani ni gani. Sisi tumekuja alafu hatuogopi mikwara aina yoyote. Na kimeshanuka kuanzia sasa hivi mambo imefanyaje? Mambo imeharibika wazee. Hip hop ni ukweli na hip hop ni na tutaongea ukweli kila siku na siku. Alafu kitu kingine cha mwisho kabisa, sipo kisema itakuwa ni mchoo fadhila bwana. Na wasii manigas wale wanaotaka kushine, kupendeza, kung'ara ile kijomba, mauli down kama hivi ni aje mashara makali manyaunyau kama maniga mwana tujakaa kimbuni, tumekaa kijanja. Utakuwa uibuke Sagi Trusi Palma Boogie Bang Dogs. Wawa.
Na mnakubali bana. Jina langu ni King Mohamed, niko na Udani Gang. Mpaka next time, I'm out. Ciao.